Kwanza baada ya kuwa tumezindua kitabu, watoto walibahatika kuja, hao ambao walikuwa wameshiriki kwenye ile zoezi la uzinduzi, kwa kuona kwamba hiki ndio kituo cha kukimbilia, kwamba James Foundation ndio sehemu ya kukimbilia na kwamba ndio sehemu ambako ya kufufua tumaini letu ambalo lilikuwa limefanyaje, limepotea. Kwa hiyo kwa kupitia James Foundation tulijaribu kuwakutanisha baadhi ya watoto ambao walikuwa wako tayari kurudi makwao, tafuta namna ya kuwarudisha makwao. Watoto wengine ambao labda pengine walikuwa wako tayari kurudi kwenye vituo, tumerudisha kwenye vituo kupitia ustawi wa jamii. Tulishirikiana nao katika namna moja ama nyingine. Kwa kile ambacho tulichokuwa nacho kidogo tunachangishana kuhakikisha kwamba wanakula, kuhakikisha kwamba tunapeleka hospitali kwa namna moja ama nyingine. Mpaka sasa hivi ndiko ambako tulipofikia. Lakini nia na madhumuni, ikiwezekana tufikie mahala na wao waweze kupata huduma zinazostahili, waweze kupata haki zinazostahili, waweze kupata thamani ambao wengine wanaipata.
Ndio, tuzungumzie kwa upande wa hili tukio ambalo linaenda kufanyika siku ya Jumapili. Nyinyi kama James Foundation litawasaidia kwa kiasi gani kuhakikisha kwamba mnasaidia vijana ambao wapo mtaani na wanakuwa katika mazingira salama na rafiki, yaani na hili swala la watoto wa mtaani linakuwa linaondolewa kabisa?
Cha kwanza kabisa, kwanza kuonyesha upendo, kwa sababu wanaoenda kujitolea ni watoto wa mtaani ambao tumaini tena halipo kwao, lakini kuonyesha kwamba wana kitu, wameamua kujitolea damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya wengine ambao pengine hao wangekuja na wao kuingia kwenye mkumbo ule ule ambao wao wamefanyaje, wameingia, kwa sababu vifo vingi vinatokea vya wazazi, vifo vingi vinatokea vya ajali, ambao hawa wanaotokewa na vifo hivyo ni wazazi pia, wanaacha watoto, wanaacha familia, wanaacha kila kitu. Kwa hiyo mwisho wa siku wale wanaoachwa wanakuwa tena hawana mwelekeo. Kwa hiyo tukaona kwamba kuna haja ya kuhakikisha jamii inatambua uwepo wa sisi, jamii inatambua thamani ya kile ambacho hiki ambacho tunakusudia kwenda kukifanya, kwa kuonyesha mfano kwamba kama mtoto wa mtaani ambaye amepoteza matumaini, kula yake haijui, kulala yake haijui, hana tena future, hana tena mwelekeo, ameamua kujitolea. Sisi kina nani ambao tusiweze kujitolea? Kwa hiyo nadhani hili ni jukumu letu sote, jukumu letu sote la jamii, kwamba kubadilika, tuondoshe zile fikra tulizokuwa nazo kwamba mtoto wa mtaani ni mtukutu, mtoto wa mtaani ni mwizi, mtoto wa mtaani ni hivi na vile na vile. Sifa zote mbaya zinatupiwa huko, lakini ukienda kuangalia kiuhalisia, si kwamba wanapenda kwa hivyo, wanasababishwa kwa hivyo. Kwa hiyo tunaamini kwamba pengine kongamano hili kupitia hichi ambacho tunachokusudia kwenda kukifanya, pengine kitaweza kurudisha imani, na pengine inaweza jamii nayo ikaenda ikabadilika, ikaona kwamba sasa tuna haja na sisi kuhakikisha kwamba hawa watu tunawatambua na tunaweza kuweza kuwapa misaada inayostahili.
Ndio. Wito wako kwa jamii?
Wito wangu kwa jamii, kwanza ushiriki wao. Naomba wajitokeze vya kutosha kongamano hili, waweze kuchangia damu na ikiwezekana waweze kuchanja, kwa sababu unakuta kwa mfano tukio nini, ugonjwa huu ambao sasa hivi dunia imekuwa ikiulalamikia sana na imekuwa ikipiga, maana ndio janga kubwa. Elimu inayotolewa haiwafikii jamii hii ambayo imepoteza matumaini, tunasema watoto wa mtaani, kwa sababu hawana urahisi wa kusema wanapata taarifa habari labda pengine kwenye redio ama gazeti ama TV, na hakuna hata mmoja labda pengine kwenye vyombo husika amewahi kusema kwamba bwana, tunaenda kutoa elimu kwa jamii ile pale. Hakuna. Kwa hiyo wanaishi kama jinsi wanavyoishi, hawajui namna gani ya kujikinga, namna gani ya kuondokana nako. Kwa hiyo nadhani pengine hili linaweza likaifanya serikali ikaona kuna haja ya kufanya kitu fulani, na inaweza ikafanya pengine jamii na yenyewe ikaona kwamba kuna haja ya kuhakikisha kwamba hawa watu tunawashika mkono, tunaona kwamba ni sehemu ya kwetu sisi, ni sehemu ya familia zetu, kwa sababu kesho na kesho kutwa hili linawakuta hawa linaweza kumkuta mtu yoyote. Kama mzazi, amini kabisa kwamba wewe watoto wako ni yatima watarajiwa, kwa sababu unaweza ukaondoka ukawaacha watoto, watoto uliowaacha wakaja wakafukuzwa na ndugu zao, mwisho wa siku wakaishia huko. Kwa si kwamba hawa wanapenda, kila mmoja ana historia yake ambayo imemfanya leo hii tunamkuta hapa alipo.
Kwa hiyo tuna haja ya sisi kuhakikisha tunajaribu kuliondoa kwa kuanzia sisi wenyewe, kuondoa haya matatizo, kuhakikisha kwamba tunaiweka jamii katika mfumo ambao wa upendo, wa uzalendo, ili tuondokane nao janga hili la kusema kwamba tena watoto wa mtaani ibaki historia. Na nasema kwamba namwomba Mungu kwanza, namshukuru kwa kuweza kufikia hapa tulipofikia mpaka hatua hii ambayo tunaelekea kwenye hili kongamano, na hao ambao wameamua kutuunga mkono kama Red Cross pamoja na Ocean Road kuweza kujitolea eneo lao, pamoja na waziri mwenyewe mwenye dhamana, waziri wa afya, pamoja kujitolea kwamba bwana na yeye atashiriki. Tunaamini kuna kitu kitaenda kufanyaje kubadilika na kubadilisha sura na taswira nzima ya jamii hii ya watoto waishio mtaani.
Asante sana. Njoni hapa.
Changa, mbona Yusta? Yusta ni vipi? Yusta ni mama aliweza kuniokota. Hivyo ninamwita, nimeitwa James Yusta kutokana na kumpa appreciate ni mama aliweza kuniokota. Kwa yeye ni mama, yeye ndo ni baba kwa maisha yangu mimi. Ndivyo hivyo. Mimi kijana nimeweza kukulia mtaani. Ninajua maisha mtaani. Nimeingia mtaani nikiwa na miaka 7. Robo tatu ya maisha yangu nimeishi mtaani. Hivyo nikiangalia maisha mtaani ninaona ni uchungu, ni maumivu, vilio na machozi. Hivyo waga sipendi nipa nimuonage mtu anaishi mtaani. Hasa kwenye lile ndo limenifanya mimi niweze ile kufanya kitu ili
Angalau jamii iweze kujua.
jamii yetu ipate kujua. Naam.
Ndio, asante sana James. Moja kwa moja wewe ni mwakilishi kutoka James Foundation. Ndio, labda nini ambacho kiliwagusa hadi kuanzisha hii taasisi ya James Foundation kutokana na kwamba yeye pia ni mhangwa kwa mtoto wa mtaani?